Tuko naye Sugu.
Delia muda huu unajiachia pia.
Ndio.
Tuko na Doni hapa.
Nimependa zaidi neno don.
Yeah.
Sugu, wewe ni don?
Actually, yeah, of course. Don ni Titan ni Doni kwa Kiswahili cha mtaani.
Okay.
Yeah.
Kwa wewe ni tajiri.
Of course.
Oh yeah.
Yeah.
Tunakubali. Maana vitu tunavyomiliki na ni bungeni miaka
Bana,
Kwa comparing na nilikotoka.
kibao na nini. Nakubali brother.
Yeah.
kwa harakati ambazo tumezungumza.
Kuuza mitumba, Mlinzi BP, box mtoni, kubeba boxi.
Yeah.
Yeah. Lazima uwe na shukrani kwa baraka.
Kwa hizi harakati zote ambazo umezungumza Sugu hapa pamoja na mauzo ya muziki, kuna sehemu umeongelea kwamba wadoni pia walikuwa wanataka nyimbo za kuimba, walikuwa kwenye hip hop kama tena sio mchongo wao.
Wadosi hao.
Wadosi hao wanataka watu waimbe bongo flavor, sio tena hip hop. Na kumekuwa na issue sasa hivi ambayo tumekuwa tukiongelea hivi karibuni sana kuhusu shows. Wasanii kutoka Nigeria, kutoka nje, South Africa wakija Bongo, treatment ambayo wanaipata, pesa ambayo wanalipwa kwenye shows ni kubwa sana kulinganisha na Watanzania wenzetu ambao mara nyingi tumekuwa tuko nao kwenye game. Lakini juzi kumekuwa na kitu kingine kimetokea na kimetrend duniani. Dr. Dre, nafikiri umeona ile performance yake. Ni ngoma za muda mrefu na timu waliokuwa nao ilikuwa ni timu ya muda mrefu, lakini wameweza kufanya performance ambayo pengine mtu mwingine isingekuwa rahisi kufanya na imekuwa nzuri. Natamani kutoka kwako nipate maoni kwa unachokiona sasa hivi kuanzia hizi shows, wasanii wa zamani ambavyo wanatreatiwa kwenye shows, namna ambavyo game inaenda. Natamani maoni yako kupata kwenye hili.
Sasa hapo umekuja na vitu vingi sana hapo. Umekuja na swala la wasanii kutoka Nigeria wanavyotreatiwa wakija hapa.
Yes.
Hicho kitu sisi tumekipambania toka zamani, hususan kwenye swala la malipo. Lakini kwamba kwa nini wasanii wa nje wanalipwa zaidi kuliko wasanii wa nyumbani? Lakini nikiangalia hivi, kusema ukweli, naanza kuona kama kuna matunda somehow wa kile tulichokipigania. Kwa sababu gani? Wapo wasanii ambao wanalipwa vizuri. Wapo wasanii ambao wakitoka Tanzania wakienda nchi zingine naamini wanapata treatment kama hizo wasanii wakubwa wa Nigeria wakija wanazipata wakija hapa. Tofauti ni kwamba wao wako wengi, sisi tunao mastaa wa hiyo level wachache. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni tunafanya nini kuongeza hawa mastaa wetu wa 5 star status wawe wa kutosha, ndio tutaona hiyo impact kama tunavyoona impact ya Nigeria. Lakini huko before ilikuwa mbaya zaidi. Kwa sababu hatukuwa nao kabisa wasanii wa level ya kimataifa. Yeah.
Ndio hayo make tunaenda tunakuwa yani.
Ya, tunaenda tunakuwa, tunaenda tunakuwa.
Yes, tunaenda vizuri, tunaenda vizuri sana. Big Bro, nieleze kuhusu matamasha ambayo yalikuwa yakifanyika miaka fulani hivi ya nyuma. Kwa mfano kama hiyo 95, si 96, si 90 ngapi, yalikuwa yanasaidia vipi kukuza muziki kwa wakati ule? Kulikuwa na umuhimu wa yale matamasha? Najua yanaendelea sasa hivi, lakini kwa picha ya miaka ya 90 kama hiyo Rap Bonanza na mengineyo, yalikuwa na msaada gani kwenye kukuza muziki?
Ya, alikuwa na msaada kwanza kuweka platform ya kutambua vipaji, kwa sababu hakukuwa na YouTube, hakukuwa na radios kama hivi FM na kadhalika. Kwa hiyo kulikuwa na ilileta platform ya wasanii kujulikana. Huko ndo tulikoanza kujulikana, huko ndo tulikoanza kujenga fan base zetu na kadhalika. Lakini pia kazi ya pili aliyofanya ni kuconnect fans na wale maartist wakati ule, kwa sababu ilikuwa ndio njia pekee ili mtu akitaka kumuona Too Proud ilikuwa hana access ya kusikia kuona kwenye TV on a regular wakati huo nini, ilikuwa inabidi aende kwenye tamasha.
Inabidi aende kwenye tamasha. Mlikuwa mnalipa muimbe ama mlikuwa mnalipwa muimbe kwenye matamasha?
Kwanza ilianza kuwa, ilikuwa bure, yani kwamba ni privilege ukipewa chance ya kuimba. Pili, zilivyoanza kuwa involved hela, ikawa unapewa nauli labda 10,000 kwa wale mastaa, sasa ni wale ambao wana move show, unapewa nauli.
Mwenzangu na mimi hapo ndo.
Unapewa nauli. Lakini baada ya pale sasa, hapo ndio jukumu langu mimi, credit zangu zinatakiwa ziko waziwazi.
Jipakulie minyama blaza.
Kugeuza game kutoka kuwa fan kwenda kuwa biashara. Hiyo kazi nilifanya single handedly, na kwa makusudi mazima kabisa. Kama nilivyosema, nilivyoona muziki mgumu, hela hamna, ilibidi nitafute kazi. Nikaenda kufanya kazi pale BP kama security. Nikawa liquid, nikawa niko Una hela. Alafu wakati huo mimi ndio franchise artist, yani ndio top artist Bongo. Yani mimi ndio Mondi, mimi ndio Kiba, mimi ndio no, walikuwa wanajua mimi 96 nime shut down.
Nakubali. Lakini ukienda Mwanza hawakujui.
Muulize Fid. Fid kwa mara ya kwanza amependa hip hop ile mazima show ya kwanza ananiambia yeye mwenyewe aliona 96 mimi nikiwa Mwanza pale kuna ukumbi wa sinema ulikuwa unaitwa Liberty.
Okay.
Tulienda kufanya show na Hard Blasters pale. Kwa hiyo tulikuwa tuna shut down cities vizuri tu.
Okay.
Dodoma kule tulikuwa tukienda tukipiga tuna shut down vizuri tu.
Kuna jina linatajwa la Soggy Doggy, likitajwa jina la Mr. Two. Anahusika vipi kwenye safari yako ya muziki?
Soggy ni mwanangu sana. Tumetoka mbali wote. Of course mimi nilianza kidogo, lakini hao ndo waliokuja miaka mitatu minne baadaye, mitano, kunyanyua game. Kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana. Na actually hata jana usiku nilikuwa na Soggy, akanikumbusha kitu kimoja sana ambacho mimi nilikuwa nimekisahau. Soggy akasema, unakumbuka misimamo yako imetusaidia sana. Kaambia nini? Akanikumbusha kitu kimoja. Unajua mimi ilifika wakati nilikuwa nawaambia Wahindi, nawekea sanctions Wahindi kwamba Mwindi anakuja ananiletea hela, ambia Sugu tunataka utoe album. Nilikuwa namwambia sitatoa album mpaka zitoke album tatu. Ndio mimi nitakuja kutoa za watu wengine.
Za watu wengine. Okay.
Naambia sitatoa album mpaka zitoke album tatu. Na baada ya hapo Wahindi wanaenda huko, sasa watu wanataka album yako. Naambia no, nitakuwa monotonous. Kila siku too proud, too proud, too proud. Lazima vitu vingine viingie katikati hapa, na mimi nikija kuingia mziki unanyanyuka kwa pamoja. Kwa hiyo Wahindi wanarudi, Wahindi wanarudi, wananiuliza haya, poa, tutoe ya nani?
Ungeleta roho hiyo miaka hii blaza, ungesubiri sana.
Ndio naambia haya, mwanze na Soggy, mje na GWM, mje na Diplomats.
Da. Majita.
That's what, hivyo ndio mtu ukiuliza mchango wangu kwenye mziki, hivyo ndio vitu nilivyokuwa nafanya. Kuna wakati niko razi kukataa hela ya album kutoka kwa Wahindi ili album za washikaji wengine zitoke kwanza, mimi nitoke baadaye.
Nice one. Bana,
Kwa hiyo katika mazingira kama hayo unaweza ukapata majibu ukaribu wangu na Soggy umeanzia wapi.
nakubali bro.
Sasa kwa vyote ambavyo Sugu anavizungumza hapa na kupambana kote huko, natamani kujua kwamba hii game imekulipa kile ambacho unastahili kweli kwa haso ambazo umezifanya mpaka leo.
Of course, unajua malipo yanaweza asiwe direct yakawa indirect. Kwangu mimi malipo ni hata pale kuona kwamba nilikuwa napigania ma-artist wapate hela, tuwe na hela katika hii game.
Hilo ndo kubwa kaka.
Kwa hiyo nikiona pale ma-artist wanasema ana hiki, wana makampuni, wanaajiri watu, artist ana doctor, ana lawyer, yani wanaajiri wasomi, wanawalipa.
Favor.
Kwangu mimi yale ni mafanikio na napata faraja sana ukizingatia mimi mwenyewe niko fresh.
Nakubali, nakubali.
Unajua kama ningekuwa niko nimechoka ingekuwa tofauti kidogo, unaweza ukawa na jealousy, ukawa na jealousy, ukawa na nini, lakini niko poa yani, kwa hiyo I'm happy.
Nakubali.
Sina nacho kilaumu.
Umesha okay.
Mengineyo ambayo ni mapungufu ndio kama hivi tunarudi tuna dedicate kwamba sasa hivi nifanye ABC kwenye mziki ili niwape chance, kama si mimi basi wale mashabiki wangu kama wanaona kwamba kuna aina ya support wali hawakuitoa huko nyuma, basi okay, here is another chance for you to support my music.
Oh yeah. Umeshachukua mirabaha yako?
Ya COSOTA. Nimeona jina langu limetoka lakini sijapata nafasi ya kwenda.
Nenda pale brother, kachukue bana.
Twende pale bwana.
Nitakwenda, haina shida.
Kuna haki yako iko pale.
Nitakwenda, nitakwenda, nitakwenda.
Bila shaka umejisajili, si ndio?
Nitakwenda. Sisi ndio tulianzisha COSOTA, brother.
Nakubali.
Yeah, sisi ndio tulianzisha COSOTA. Yaani bila sisi kupiga kelele COSOTA isingekuwepo. Sisi ndio tulianzisha TUMA, hiki chama cha muziki.
Muziki Tanzania.
Actually neno lile TUMA, yani jina lile TUMA lilitoka kwenye mdomo huu. Tumekaa kwenye kikao BASATA, wanauliza ehe, Sugu katibu yule wa BASATA wakati ule anauliza sasa chama sawa, tumekubaliana, kitaitwaje?
Wow, wow.
Sasa TUMA actually ilikuwa ni transition ya TRA, Tanzania Rappers Association, chama cha rap. Sasa wakati ule tunafanya hii transformation, ikawa ni more than rap.
Yeah.
Kuna watu wanaimba zuku, kina Star Thomas, wengine wanaimba raga, wengine nini. Kwa hiyo nikasema ili tu include hawa kusiwe na chama cha reggae, chama cha nini, chama wote tuweke katika category moja ya urban music. Kwa hiyo nika suggest kwamba kwa umoja wao tuite Tanzania Urban Music Association, TUMA.
Haya, historia itakukumbuka kwenye hilo kaka.
Ikapita mpaka leo.
Umefanya mengi makubwa.
Mkumbuke sasa hivi, msisubiri mpaka kwenye mninga.
Ndo.